Timu yetu ya taifa Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani kuandika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inachezwa. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ama uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mechi ya ufunguzi. Tunapaswa kwenda kuipamba Benjamin Mkapa, kwenda kuifanya Benjamin Mkapa ikameremeta kwa jezi yetu ya bluu siku hiyo. Kila Mtanzania, kila mwanambagala ahakikishe ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakuja Benjamin Mkapa kuja kuhanikiza tukio la ufunguzi. Ndugu zanguni, hii ni heshima kubwa mno kwa nchi yetu, hii ni heshima mno kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuipokea heshima hiyo na kuionyesha kwa vitendo. Hili ni tukio ambalo kujirudia kwake pengine miaka 50 ijayo. Sasa nani ana uhakika hapa miaka 50 atakuwepo? Na hata kama utakuwepo, utakuwa mpunga umeshainama, unaweza usiende tena Benjamin Mkapa. Sasa hivi tuna nguvu, tuna afya, ndio wakati wa kushiriki katika historia hii, kwenda uwanjani, kwenda kuhanikiza katika tukio hili. Ndugu zangu wana Mbagala, sisi tunasifika ni taifa la soka, na taifa la soka sio midomoni tu na kwenye vijiwe. Taifa la soka maana yake ni watu kwenda uwanjani mechi zinapochezwa, haswa haswa mechi za Tanzania na haswa haswa mechi ya ufunguzi. Na ndugu zangu, tuhakikishe ya kwamba kila anayekuja uwanjani anakuja na jezi ya timu ya taifa Tanzania. Tukiangalia majukwani, ionekane kweli timu ya taifa Tanzania inacheza. Sisi hapa Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora, ndiyo timu yenye jezi nzuri Afrika nzima, lakini kwenye michuano ya CHAN tusivae jezi zetu za Simba, tuvae jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza. Niseme ndugu zanguni, hii CHAN ni ya kwetu na isiishie tu kuwa ya kwetu, na kombe lenyewe tunalihitaji vile vile. Ili tulipate, tunahitaji mchango wa kila mtu, tunahitaji mchango wa kila Mtanzania, tunahitaji ubingwa wa CHAN msimu huu. Asanteni sana.
Sawa. Kwa sasa tunaye naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Kama ambavyo mnafahamu kwamba mambo yote haya ambayo yanahusiana na sanaa, michezo yako chini ya wizara ambayo yeye ni naibu. Kwa hiyo unapoizungumzia CHAN maana yake inamgusa moja kwa moja katika eneo lake. Na kwa sababu tunazindua rasmi hamasa ya kuelekea mchezo wa ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini hamasa ya mashindano kiujumla, basi naye ameona ni vyema akaungana pamoja nasi katika shughuli zetu hizi za hamasa, kwa sababu naye ni mwanafutiboli kweli kweli.
Kwa hiyo ameguswa kuungana pamoja nasi na amesema ataanza kushiriki katika hamasa hii ya uzinduzi. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo tunazindua hamasa yetu ya kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso, lakini mashindano ya CHAN kiujumla. Kauli mbiu yetu tunasema linakuja nyumbani. Hiyo haina ubishi kwa sababu fainali inafanyika Kenya, tutakwenda kucheza Kenya, tutalibeba, tutalileta nyumbani. Kwa hiyo linakuja nyumbani. Hiyo ndiyo slogan yetu ambayo tunatembea nayo katika mashindano haya ya CHAN. Nikukaribishe wakati huu tusikie neno kutoka kwako kwa niaba ya serikali, tunakwenda namna gani kwenye CHAN pamoja na mambo mengine. Karibu mheshimiwa.
Mabwana wote washasema? Mabwana wote wameshasema?
Au ameshasema.
Basi mimi ndo nimekosa uondo. Bana, mambo vipi? Mko freshi? Nimependa hiyo idea ya kuja na jezi kama zote, au sio? Hii kawaida hii inabidi iwe jambo ambalo tunalifanya kila wakati la kuhakikisha tuna amsha hisia za uzalendo kwa kuhakikisha tunavaa jezi kila wakati, ama sio? Tunatengeneza utaratibu na makazini pia, mashirika na makampuni mbalimbali ya waruhusu angalau siku moja kwa wiki, pengine Ijumaa fulani hivi, watu wawe wanaruhusiwa kuvaa jezi za timu ya taifa ili kuhakikisha tunahamasisha uzalendo. Lakini mimi nimekuja kwenu pamoja na mambo mengine. Kama mnavyofahamu, tuna mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambayo ni mashindano makubwa kabisa yanayohusisha timu za taifa kwa ngazi za Afrika. Ni mashindano makubwa ya pili ukiondoa AFCON ni CHAN. Na CHAN ni AFCON lakini haina tu wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika. Na tumepata fursa kwa sababu tunaandaa sisi na Kenya na Uganda, sisi ndo tumepata tukio kubwa zaidi ya kuyazindua mashindano haya. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania ambayo ndo sisi wenyeji na nchi ya Burkina Faso ambayo ni mechi nzuri kwa sababu tunacheza na nchi ambayo sio ndembe ndembe, nchi fulani hivi ambayo ina historia za kimpira. Kwa hiyo itafanyika tarehe 2 mwezi huu wa 8, mwezi unaofuata pale katika uwanja wa Taifa Lupaso. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo ningependa kuyaomba kwenu. Moja ni kwamba mjitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu ya taifa. Lakini pili, pamoja na baada ya mechi hiyo ya ufunguzi kuna mechi kadhaa nyingine ambazo timu yetu itacheza, lakini na timu nyingine nne. Kundi letu ambalo lipo hapa katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam tutakaokuwa tunafanyia mashindano yake pale lina nchi tano ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na mechi nyingi. Niwaombe, haya ni mashindano makubwa, ni fursa kubwa kwetu kuonyesha ya kwamba tumeyapokea CHAN vizuri na tuko tayari kwa ajili ya AFCON ambayo itakuja kufanyika mwaka 2027 tukiwa tunaandaa sisi Kenya na Uganda hali kadhalika. Kwa hiyo nawaomba mtokee sana kwenye mechi ya ufunguzi, twende tukaiunge mkono kwa nguvu nyingi timu yetu ya taifa, kwa sababu kama kuna nyakati timu yetu ya taifa imekaa vizuri basi ni wakati huu. Tumekuwa tukiqualify kwenye mashindano ya AFCON mara kwa mara sasa hivi mpaka kimekuwa jambo la kawaida. Mara ya kwanza nchi yetu iliqualify mwaka 1980, lakini ilituchukua miaka 39 mpaka mwaka 2019 kuweza kufuzu kwa mara ya pili. Lakini tumefuzu 2019, 2022 ambayo ilichezwa 2023, tumefuzu 2024 inakwenda kuchezwa mwishoni mwa mwaka huu kule Morocco, na mwaka 2025, 27 kwa sababu sisi ndio waandaaji tutacheza tena. Kwa hiyo hilo sio jambo dogo. Kitakwimu tunafanya vizuri sasa hivi kwenye mpira wa miguu kuliko wakati wowote mwingine. Na serikali kama mdau namba moja, serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa mshiriki wa kwanza kwenye masuala ya michezo. Fedha nyingi zimewekwa kwenye ujenzi wa miundombinu mipya ya michezo, fedha nyingi zimewekwa kwenye ukarabati wa miundombinu ya michezo, lakini fedha nyingi zinawekwa kwa ajili ya kuandaa timu zetu zikiwamo timu za taifa, lakini hali kadhalika nisema tu kuna kamera, kuna neno nitaka nilitoe hapa ila fresh. Serikali inaweka fedha nyingi kwa ajili ya maandalizi ya vilabu vyetu ambao vinakwenda kuiwakilisha nchi nje ya mipaka ya Tanzania, na tumekuwa tukifanya vizuri, klabu zetu za Simba, klabu zetu za Yanga, lakini hali kadhalika na timu yetu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri sana, na sio timu ya taifa Ya wakubwa peke yake. Timu zote za watoto under 20, under 23, under 17 zote zimekuwa zikifanya vizuri, ukiachia mbali beach soka na timu za wanawake hali kadhalika. Kwa hiyo kwa kitakwimu sasa hivi tunafanya vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuliko wakati wowote. Sasa nyinyi kama washabiki mna jukumu la kucheza nafasi yenu ambayo ni kuisapoti timu hii kwa hali na mali. Tununue jezi za timu ya taifa, tujitokeze kwenye mechi zake, lakini tuonyeshe kwamba sisi tumekuwa nchi ya mpira sasa hivi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye hata mechi ambazo hazihusishi timu yetu. Mmenielewa jamani? Sawa sawa. Hii ni rihaso kwa ajili ya AFCON 2027, na kama tutafanya vizuri kwenye maandalizi na ushiriki wetu kwenye CHAN 2024 ambayo inafanyika mwaka huu wa 2025, niwahakikishie tutakuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Ama baada ya kusema hayo, nyinyi ni watu wa mpira kama mimi, we cannot wait kuandaa mashindano haya. We cannot wait ni nini? Hatuwezi kusubiri kuandaa mashindano haya ya CHAN na kuyaona yakichezwa kwa mara ya kwanza kwenye historia katika nchi yetu ya Tanzania, kwa vile itachukua muda mwingi mwingine, miaka mingi zaidi kuweza kuandaa mashindano kama haya tena. Niwatakie kila laheri, lakini niwaombe mshiriki kwa hali na mali, mjitokeze viwanjani, msapoti timu yenu ya taifa, lakini mjitokeze kuangalia mechi zote nyingine zitakazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania.